إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من عذاب النار ومن عذاب الدنيا ومن عذاب يوم القيامة. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa sifa za ukamilifu anazostahiki kusifiwa nazo na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah, wasia wa kwanza kabisa kuwahusia waliotutangulia, na wasia huo huo akatuhusia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, kwamba msigombane, msizozane. Mizozo, magomvi, mifarakano inaweza kupelekea kuondoa umoja wenu, kuua nguvu zenu. Lakini Allah anasema fanyeni subira, vumilianeni, hakika kuvumilia na waliovumilia ndio waliofaulu, wako pamoja na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, nchi yetu Imepitia katika kipindi kigumu ambacho sote tumeonja ile ladha ya machungu ambayo yametokea hivi karibuni, na kila mtu ameyaonja kwa namna yake ambavyo machungu hayo amekutana nayo, na bado ile ladha ya yale machungu ambayo tumekutana nayo na sura nzima ile ambayo tumeonana, bado kila mtu ile ladha anayo kwa namna yake, vile anavyohisi yeye mwenyewe, kwa namna alivyoguswa na machungu yale. Na sina maana ya kuwakumbusha au kuwatonesha ambayo yametokea, bali sisi kama Waislamu ni tunataka tukumbushane tunatokaje katika mazingira kama hayo. Na si hilo tu, sisi kama taifa, kama Waislamu, na ikiwa Uislamu umetufundisha namna ya kukabiliana na hali yoyote ile ambayo tunakutana nayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha kushukuru kwa hali yoyote ile ambayo inampata mwanadamu. Na kuna wakati mwingine hutokea baadhi ya matukio. Matukio hayo huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaleta kwa sura hiyo ambayo unaiona, lakini kumbe kuna baadhi ya mambo ameyaepusha ambayo labda inawezekana yangekuwa ni makubwa zaidi kuliko hayo yaliyotokea. Kila linalotupata, liwe la kheri liwe la shari, ni qadari ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Bakara 216, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza mkalichukia jambo lakini kumbe jambo hilo huenda lina kheri na nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na mnaweza mkalipenda sana jambo lakini kumbe jambo hilo lina shari na nyinyi. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa hayo yanayotokea, lakini nyinyi hamwezi kujua yaliyotokea. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kutufundisha kitu, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka atuweke katika sehemu ambayo ndio tulikuwa tunastahiki kuwepo. Baada ya matukio hayo, nchi yetu imegawanyika. Tena imegawanyika kimtazamo, kihisia, kimawazo, kifikra. Mnaweza nyinyi mkawa ni mashahidi. Takriban kipindi cha wiki mbili hapa katikati, kila ukiamka unakuta jamii fulani au kundi fulani linatoka na tamko kwa sababu ya matukio ambayo yametokea Oktoba 29. Sasa katika hili jambo, katika hali ya kawaida, Watu kutofautiana ni jambo la kawaida. Binadamu kutofautiana kimtazamo, kifikra, kihisia ni jambo la kawaida, lakini tuna mafundisho sisi Waislamu, hatutakiwi kwa kutofautiana mitazamo, kutofautiana fikra kukapelekea kulipasua taifa letu, kupasua umoja wetu, kuondoa mashirikiano yetu. Lakini kimsingi ni lazima watu watatofautiana kimtazamo, kuangalia vipaumbele vya mambo ambayo wanatakiwa wanaendee. Na ndio maana umeona taasisi mbalimbali, jamii, makundi mbalimbali, kila mtu amekuja na mtazamo wake. Kwa wanaofuatilia mitandao, wanaofuatilia dunia, ni kwamba tukio lile limeleta mitazamo mingi, na kuna watu ambao wameona vipaumbele vyao ni hivi na wakavileta hadharani. Sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika enyi watu, bila shaka tumekuumbeni nyinyi wanawake na wanaume, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Ule mtazamo wa kutofautiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza hata katika maumbile yenyewe. Maana yake lazima watu watatofautiana rangi, watatofautiana ukabila, mataifa, lakini Allah anasema yote hayo hayana faida yoyote isipokuwa ni kwa sababu tu ili mpate kujuana nyinyi. Yaani tofauti zote hizi za kikabila, mataifa, rangi, yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo rangi zetu, makabila yetu si chochote si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala utaifa wetu si chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aliye salama, aliye atakayepata amani ni yule atakayemcha Allah tabaraka wa taala. Na Allah anasema inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah tabaraka wa taala ni mjuzi na ana taarifa zenu zote ambazo mnaziendea, ziwe za siri au ziwe za dhahiri, Allah tabaraka wa taala anazijua. Kwa hiyo ukiangalia katika aya hii, Allah ametuumba tofauti tofauti, makabila, mataifa. Sisi kama Watanzania, kwa mujibu wa sensa, tuko takriban milioni 60 na sisi kama taifa tupo takriban zaidi ya milioni 60 na, lakini ndani ya hao watu milioni 60 na tunatofautiana makabila, tunatofautiana rangi, tunatofautiana dini, lakini kinachotuunganisha sisi ni utaifa wetu.
Ni Utanzania wetu. Ndio leo utamuona mweupe anaishi pamoja na mweusi, mweusi kapanga kwa nyumba ya mweupe, mweupe kapanga kwenye nyumba ya mweusi. Kabila hili limepanga katika kabila fulani, hili linapanga katika kabila fulani. Lakini hata katika biashara zetu tunafanya biashara tukiwa tunatofautiana rangi pamoja na makabila, lakini kinachotuunganisha sisi ni Utanzania na utaifa wetu. Lakini pia wakati mwingine hufanya mashirikiano watu wa dini mbalimbali bila kujali dini zao, tukawa tunajali ule utaifa wetu, kwa maana tunaunganishwa na nchi moja ambayo ni Tanzania. Vyovyote tutakavyotofautiana, lakini kipaumbele chetu kiwe ni utaifa wetu. Ndugu zangu, taifa au nchi yetu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Uislamu umetufundisha kwanza kulinda uhai, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Maka wa Madina baada ya kutoka Maka, aliziunganisha zile koo na yale makabila ambayo yalikuwa na uhasama ili kusitisha vita, watu wasipigane, watu wasiuane. Ni kuonyesha kwamba Uislamu unajali sana uhai wa mtu, lakini pia Uislamu unahitaji kulinda mali za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali damu ya mtu kumwagika, si halali mali ya mtu kupotea isipokuwa kwa haki ya Uislamu, wala heshima ya mtu kupotea. Uislamu unalinda amani, Uislamu unalinda uhai, Uislamu unalinda heshima, lakini Uislamu unalinda akili. Ndugu zangu, tupo katika kipindi cha fitna. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza fitna katika sura mbili. Ni maeneo mawili tu ambayo ameizungumza fitna. Pale katika surati Mwenyezi Mungu aliposema wal fitnatu ashaddu min alqatli, katika surati al-Baqara 191 Allah anasema wal fitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya kuliko hata kuua. Tupo katika zama za fitna ambazo fitna ikilala usiamshe. Ikiwa fitna imelala usiamshe. Allah anasema wal fitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya kuliko hata kuua. Lakini katika sehemu nyingine katika aya ya 217 katika Bakara asema wal fitnatu akbaru min alqatli, fitna ni kubwa kuliko hata kuua. Ndugu yangu Muislamu, usiwe ni sehemu ya kueneza fitna, usiwe ni sehemu ya kuitangaza fitna, usiwe ni sehemu ya kuichochea fitna. Tuwe ni sehemu ya kushikamana kama Waislamu, kuwa nyuma ya viongozi wa dini zetu, kuwa nyuma ya miongozo na maelekezo ya maimamu wetu, mashehe zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa idha jaahum amrun min al-amni, na pindi inapokuja Jambo la amani au alkhawf, au imekuja hofu katika nchi au imekuja amani katika nchi, adhau bihi, msiwe haraka nyinyi kuieneza. Walau rudduhu ila rasuli, na lau mtairejesha kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale ambao wanasimamia mambo yenu, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlu llahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytanu illa qalila. Nisa aya 83. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza panapokuwa na amani, panapokuwa na hofu, tusiwe watu wa kwanza wa kueneza fitna, kueneza yale ambayo yanaweza yakapelekea mipasuko. Leo dunia imechafuka, watu wanahamasishana uovu, watu wanahamasishana kuyafanya yale ambayo yanaweza yakaleta shida katika maisha yetu ya leo. Muislamu usiwe wa kwanza kuieneza fitna hiyo. Na kwa bahati nzuri, tofauti ambazo tumeziona zimepelekea kuwaona hata wale ambao kumbe ndio walikuwa chanzo cha haya matatizo tunayaona. Ukiwa unafikiri vizuri, utajua na utatambua kwamba ni nani ambaye alihusika, ni nani ambaye anahusika na hii fitna ambayo ilitupelekea sisi tukapata machungu, watu wakapoteza maisha, watu wakapoteza mali zao, na watu wanahuzunika hadi leo. Ukiwa unafuatilia matamko ambayo yanatolewa utaelewa. Ni waasi, hasatan vijana wa Kiislamu, msijitumbukize katika hayo matatizo mkapata madhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati al-Baqara aya 195, usije ukatumbukiza nafsi yako katika madhara, usije ukajiingiza katika maeneo ambayo yatakusababishia madhara wewe. Wa ahsinu, fanyeni mambo mazuri, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika ya Allah tabaraka wa taala anawataka watu wafanye mambo mazuri. Jambo kubwa kabisa ambalo tumelishuhudia na ndio ambalo lilitakiwa tusimame nalo baada ya kutokea yaliyotokea na yakapita. Baada ya kupita, amepatikana kiongozi wa nchi. Baada ya kupatikana kiongozi, amejipambanua na akaweka wazi ya kwamba yuko tayari kusikiliza yale ambayo yalikuwa yanaonekana kwa baadhi ya makundi fulani kwamba ni tatizo, akanyoosha mkono wa kusikiliza ili tukae chini tuweze kuyarekebisha na kuyatengeneza haya. Na huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu, ikiwa makundi mawili ya waumini yametokea kuzozana, kutofautiana, Allah anatupa maelekezo ya kutuambia fa aslihu bainahuma, basi yasuluhishwe hayo makundi. Ndugu zangu katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu akasema katika sura nyingine An-Nisa 128, asema wasulhu khairun, maridhiano, mazungumzo ndio kheri. Hakuna watu ambao waliweza kuondoa matatizo kwa vita. Waislamu, nyinyi ni mashahidi duniani. Kila sehemu ambayo ilionja kumwaga damu ya watu eti Kutafuta haki na kutafuta amani kwa kutumia vita, basi jambo lile na ugonjwa ule haujawahi kukoma hadi leo na unaendelea. Ni mazungumzo pekee ya maridhiano ambayo yanaweza kuondoa matatizo katika nchi. Uislamu unatufundisha ya kwamba yanapotokea makundi mawili yametofautiana, basi fa aslihu bainahuma, mnatakiwa nyinyi mkae chini ili kufanya mazungumzo ili kuondoa yale ambayo yapo. Ibadallah, ndugu zangu katika Islam, katika imani, tunayo dhima mbele yetu kwa Allah tabaraka wa taala na vizazi vyetu ambavyo vinakuja baadaye, kulinda amani, haki, mshikamano na maelewano ya Watanzania bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali itikadi zetu za kisiasa. Tusimame nyuma ya viongozi wetu ili waweze kutuelekeza pa kwenda, ili watuelekeze wapi tuende. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum, enyi mlioamini watiini, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam na muwatii wale ambao wana mamlaka juu yenu, wanaosimamia mambo yenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana, mtatofautiana, mtagombana kwa jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na mnamwamini na mnaamini siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hizo ndio jambo bora na ndio tafsiri iliyokuwa sahihi na nzuri zaidi, ni kukaa na kuzungumza, kuyaondoa na kuondoa tofauti zilizopo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu atuondolee shida ambazo zipo katika nchi yetu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala hayo ambayo yanakusudiwa na wale ambao wana hasadi na nchi yetu, wawe wa ndani au wawe wa nje, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzipeperusha hasadi zao na aturudishie utaratibu ambao tulikuwa tunaishi nao kabla ya hapo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, niendelee kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Jambo la mwisho kabisa ambalo nataka nimalizie, kwanza tumeona Uislamu umetengeneza mazingira ya mazungumzo, ndiyo njia pekee, njia iliyo aslah zaidi katika kuondoa matatizo yaliyopo. Mambo ya kutunishiana misuli siyo njia sahihi ya kuondoa matatizo. Tazama katika kipindi cha Nabii Selemani, yule mama ambaye alikuwa ni mfalme Balqis, alipoletewa taarifa na barua kutoka kwa Nabii Selemani, Nabii Selemani baada ya kupata taarifa kuna mwanamke huko ana watu wanaabudia jua, alimtuma Hudhud kupeleka barua ya kumtaka aache kuabudia jua amwabudie Allah tabaraka wa taala.
Alipoita kabineti yake na kuwapa taarifa ile, walisema sisi tuna nguvu, tunaweza kwenda kupambana naye. Lakini sikiliza maneno aliyoyasema yule mama, qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Naml aya 34, yule mfalme mwanamke anawaambia wale waliomshauri tukapambane, kama ilivyo hivi leo kuna baadhi ya watu wanaona kwamba hapana, twendeni tukapambane. Anawaambia maneno ya hikma, anawaambia innal muluka idha dakhalu qaryatan, hakika ya wafalme siku zote wanapoingia katika mji afsaduha. Na haya tumeyaona. Na ndugu zangu, hakuna haki yoyote, hakuna utawala wowote ulioondolewa duniani kwa kutumia maandamano halafu kukapoa. Sisi ni mashahidi Sudani, Madagaskar. Sudani tunaiona pale ilipo hivi sasa. Leo nchi haikaliki, haitamaniki, kwa sababu ukiathiri, ukitumia njia hii, wapo watakaojiandaa na wao kukuondoa kwa njia ile ile ambayo wewe umeifanya. Maana yake sasa, kila siku tutakuwa tunayafanya haya ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia wafalme wanapoingia katika miji huwa inaharibika miji hiyo. Hili halina haja ya kuambiwa ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Kuna watu wamepoteza mali zao, kuna watu wamepoteza biashara zao, leo wanahangaika kuweza kuzijadili zile sehemu ambazo walikuwa wakifanyia biashara. Afsaduha, huwa zinaharibiwa, miundombinu inaharibika, nyumba zinaharibiwa, sehemu za kufanyia biashara, masoko yanaharibika. Afsaduha. Lakini si hilo tu, wajaalu aizzata ahliha adhilla, na huwa wanafanywa wale watu ambao walikuwa na izza wanakuwa watu wa chini. Hayo mmeshuhudia wenyewe, watu ambao tayari walikuwa wameshanyanyuka, hivi leo tena wamerudishwa chini. Wakadhalika yafalun, na hivyo ndivyo wanavyofanya. Ndugu zangu, niwaombe hasa vijana, wasikilizeni viongozi wa dini, wasikilizeni mashekhe, wasikilizeni maimamu, wanakuelekezeni kitu gani. Hili litakuwa na maslaha makubwa zaidi kwetu sisi Waislamu, kwa jamii nzima na taifa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kheri. Tumuombe Allah Tabaraka wa Taala atujalie amani, atujalie tuishi kama tulivyokuwa tukiishi mwanzo. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'ana wa a'da'a ad-din. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna wa alana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.